Hivi unajua kuwa Urusi inamiliki mfumo wa kijeshi unaoitwa Dead Hand, silaha ya kisasa, silaha ambayo inaaminika kwamba ni ya kisasi cha mwisho inayoweza kuzindua makombora ya nyuklia kiatomiki hata kama hakuna binadamu hai aliyebaki kutoa amri. Katika video hii sasa nataka nikuchambulie Dead Hand ni nini na ilianzaje, inavyofanya kazi na hatari yake kwa dunia nzima. Lakini pia nitakupa sababu ya kuwepo kwa mfumo huu hadi leo. Usikose kutazama ukweli huu mwanzo hadi mwisho. Sasa Dead Hand ni nini na ilianzaje? Tunaanzia hapo. Dead Hand inajulikana pia kama Perimeter. Ni mfumo wa kipekee wa kijeshi ulioundwa na Urusi mwishoni mwa miaka ya 1980 wakati wa vita baridi. Ilibuniwa kama njia ya kujilinda iwapo Urusi ingeshambuliwa na silaha zenye nyuklia na viongozi wake wote kuuawa. Lengo kuu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kisasi hata kama hakuna mtu aliyebaki kuamuru. Mfumo huu una uwezo wa kuanzisha mashambulizi ya nyuklia kiatomiki dhidi ya adui bila kuhitaji mtu yoyote kuiamua au kuiamulia. Sasa inafanyaje kazi? Dead Hand hufanya kazi kwa kutumia sensa na mifumo ya ufuatiliaji inayoweza kugundua milipuko ya nyuklia, mitetemo ya ardhini na kukatika kwa mawasiliano kati ya viongozi wa kijeshi wa Urusi. Iwapo mfumo huu utahisi kuwa Urusi imeshambuliwa kwa kiwango kikubwa na hakuna amri yoyote kutoka kwa viongozi wake, basi unaruhusu makombora ya nyuklia kurushwa moja kwa moja kwenda kwa adui. Mfumo huu moja kwa moja ni mfumo maalumu ambao hupelekwa hewani kutuma amri kwa silaha zote zilizoko ardhini ili kuanzisha mashambulizi ya kulipiza kisasi. Nadhani hadi hapo tuko sawa. Manake unaelezwa kwamba mfumo huu una sensa maalumu ambayo inafanya ufuatiliaji. Ikigundua kwamba milipuko ya nyuklia ama mitetemo ardhini katika mawasiliano katika viongozi wa kijeshi wa Urusi wamekata kabisa, basi inaweza kusensi kwamba inawezekana mashambulizi yaliyofanyika ni makubwa sana kiasi ambacho mfumo huu unaweza ukajiruhusu wenyewe kufanya kazi na kupeleka mashambulizi kwa maadui. Sasa hatari yake kwa dunia ikoje? Dead Hand ni tishio kubwa kwa amani ya dunia. Ikiwa mfumo huu utawashwa kwa makosa, basi unaweza kuwa kwa makosa au kupatwa na hitilafu, unaweza kusababisha vita vya nyuklia vya kimataifa. Hili linafanya mfumo huu kuwa moja ya mifumo hatari zaidi kuwahi kuundwa. Hatari yake, ambapo hatari nyingine ni pale ambapo taifa lingine linaweza kushambulia kwa makosa au kutokana na taarifa za uongo na Urusi ikajibu kwa kutumia Dead Hand. Dunia nzima inaweza kuingia kwenye maangamizi makubwa ndani ya dakika chache. Sababu za kuwepo kwa mfumo huu ni mikakati ama mkakati wa ulinzi wa mwisho unaojulikana kama deterrence, ambapo Urusi inauona kama njia ya kuzuia mataifa mengine kuanzisha vita dhidi yao, wakijua kuwa hata wakishinda vita hiyo nao wataangamia. Pia mfumo huu umeboreshwa kimya kimya kwa miaka mingi, na baadhi ya wachambuzi wanaamini kwamba bado upo ukisubiri tu hali ya dharura. Dead Hand ni mfano halisi wa jinsi siasa, teknolojia na hofu inayoshikana katika enzi ya vita baridi, na bado zinatishia dunia hata leo. Mfumo huu unaonesha jinsi dunia inavyoishi kwenye usawa wa hofu na mambo mengine kama hayo. Sasa mtazamo wako uko vipi? Niandikie maoni yako juu ya video hii na uniambie, je, umewahi kusikia kuhusiana na mfumo huu unaojulikana kwa jina la Dead Hand?